Uhali gani mwanafamilia wa chaneli yako pendwa, na natumai ubuheri wa afya tele kabisa. Sasa mwanafamilia, niendelee kukumbusha kwamba kama ndo unatembelea kwa mara ya kwanza kwenye chaneli yetu, basi tukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishe kupata update na taarifa za michezo punde tunapokuwekea kunako YouTube chaneli yetu. Sasa tukiangazia kuna tetesi za usajili kwa vilabu mbalimbali hasa Tanzania. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba kwa tetesi au kwa taarifa ambazo tumezipata muda huu ni kwamba ripoti inaonyesha kwamba uwezekano mkubwa sana mwa mchezaji wa klabu ya Simba, namzungumzia hapa Steven Desse Mukwala, kuondoka kunako klabuni hapo, ijapokuwa alionekana kuwa na wachezaji wenzake kwenye hatua zote, hasa kwenye pre-season, yani kwenye maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa ni kwamba mchezaji huyo Steven Desse Mukwala, kwa taarifa zilizopo Libya ni kwamba ameuzwa kwenda klabu ya Al Ittihad kwa dau la dola milioni 1. Taarifa zaidi zitasema amesaini mkataba miaka 2 huku akiwa tayari amekubaliana na masuala binafsi na klabu hiyo, ikiwemo mshahara wa dola 48.3 kwa mwezi kwa msimu mzima, sawa na dola 580,000. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa mchezaji huyo tusimuone kwa akiwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi endapo dili lake likiwa limetamatika kwa 100%. Lakini naweza kusema kwamba majibu kamili ambayo tutapata kama mchezaji huyu ameuzwa au la, au kwamba Al Ittihad walishindwa kufikia dau, hayo yote tutafahamu kupitia kwenye tamasha kubwa ambalo litafanyika siku za hivi karibuni, ni tamasha la Simba Day. Kama tunavyofahamu, kwenye tamasha hilo kuna kuwaga na utambulisho wa wachezaji watakaokuwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo kwenye utambulisho wa wachezaji ambao utafanyika kunako tukio hilo la Simba Day, kwa hiyo ndo litatufafanulia zaidi endapo mchezaji huyo ataendelea kusalia kuna klabu ya Wekundu wa Msimbazi au dili lake limesha kamilika kwa 100%, kwa sababu endapo asipotajwa pale kwenye utambulisho wa wachezaji ambao watajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba endapo Desse Mukwala asitajwe kuwa miongoni mwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu mpya, basi tukae tukijua kabisa kwamba mchezaji huyo tayari ameshaelekea Al Ittihad. Kwa hiyo naweza kusema kwamba siku hiyo ndio itatoa majibu kamili. Kwa hiyo endapo ataorodheshwa pale, na maana kwamba mchezaji huyo ataendelea kusalia kunako klabu ya.